Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, ni kukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Sakata la Feitoto bado ni mtanange mkubwa kwelikweli, na za ndani unaambiwa Feisali amekwea pipa, ameelekea Dubai, na za ndani kabisa ni kwamba amekwenda kuungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Connect dot hapo. Mwanzo kabisa Feisali alikuwa Dubai, baadaye alirejea baada ya wito wa TFF, na ndani ya siku za hivi karibuni mara tukasikia wekundu wa Msimbazi wamepewa ofa na tajiri wao Mohamed Dewji ya kwenda Dubai mapumzikoni. Tunaona namna ambavyo doti zinakwenda kuungana moja kwa moja. Feisali anaweza akawa mwekundu wa Msimbazi, lakini kubwa kuliko ni Mudathir Yahaya ambaye ni Mzanzibari mwenzake Feisal Salum, lakini pia wote wanacheza katika klabu ya Yanga, ambapo Mudathir Yahaya Abasi amesema kwamba Feisali mdogo wangu, nimepata taarifa hapa kuwa umerudi Dubai na umeonekana kambi ya Simba. Swali ni kwamba umefuata nini kambi ya Simba? Rudi Jangwani haraka, kesi umeshindwa. Kubali yaishe, kiburi hakijengi mdogo wangu. Mimi kama Mzanzibari mwenzako ninaumia. Hicho ndo kitu amekiandika Mudathir Yahaya kumshauri Mzanzibari mwenzake Fei Toto. Mambo ni mazito kwelikweli. Za ndani unaambiwa Fei Toto alieleza mbele ya kamati machungu aliyopitia ndani ya klabu ya Yanga, na ameweka wazi kuwa hana mahaba na timu hiyo, ndiyo maana aliondoka na mpaka sasa msimamo wake ndio huo. Feisali amezamilia kuondoka katika klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga bado inamng'ang'ania na kusema kwamba mkataba bado unaeleza kwamba Feisali ni mchezaji wa Yanga. Unadhani nini kitatokea? Dondosha maoni yako kwenye comment section.